Makzube na kukopa hii hela. Kaitumie vizuri, nije kusikia umenunua wanawake. Nije kusikia unafanya kazi ambazo zinahatarisha maisha yako. Usalama wako kwanza, nikisha pambana hela yangu irudishe.
Bwana asante bwana.
Unashukuru nini wakati unailipa? Asante ya nini?
Oya maokoto. Niwekee pilau, niwekee na kuku kabisa kwa juu.
Umeanza, umeanza, umeanza. Tumia vizuri hiyo hela. Mimi ikifika muda nataka unilipe changu. Tumia vizuri hiyo hela. Mtu ni kukopa unaanza kuagiza mapilau. Mimi namaliza.
Mchanga kinoma.
Mchanga, unajua mambo
Kwa hapa shilingi ngapi?
Wewe umefika salama bana. Alafu mbona hajataishia maisha hivyo ndugu yangu? Uvai element, unapanda bodaboda. Tulia basi na mimi waza vitu vingine. Unadaiwa, hebu jilinde basi. Nashindwa kufanya vitu vingine, yani nashindwa kuwaza mambo mengine kweli. Wewe kwa unapanda pikipiki, hamna usafiri mwingine kiongozi. Hivi unajua unadaiwa? Si unajua unadaiwa lakini. Lakini si unajua unadaiwa.
Sawa.
Sasa kama unadaiwa kwa nini unajitia matatizoni? Unapanda pikipiki, hamna usafiri mwingine.
Sasa eneo kunikopesha tu kidogo tu maneno maneno yote mara sipande pikipiki. Tatizo nini hasa?
Yaani mimi ningekuwa na maana hiyo hela ungeichukua ukaenda kuizalisha ili upate faida, unilipe hela yangu. Utanilipa nini kama ndio hivyo unaanza kuiponda ponda hela hivi? Si uchukue hata hela ukashata bahati nasibu ukiwa nyumbani ya taifa. Unajua bahati nasibu ya taifa wewe? Kuna michezo kibao mle, kuna spin for cash, kuna loto, kuna tamba na namba, kuna mchezo unaitwa tobo wa chap chap, ndio mimi napenda kucheza huo. Rahisi sana. Ndani ya dakika 2 tu ushajishindia, una uwezo kushinda mpaka milioni 20. Na kucheza ni simple, unaanzia 500 tu mpaka 2000.
Na kama sijashinda?
Usiposhinda bado unakuwa na nafasi ya kushinda pia, yaani hadi mshindwa yuko kwa nafasi ya kushinda. Kitendo cha kucheza tu hata kabla hujashinda unakuwa umejiweka kwenye nafasi ya kuingia kwenye draw ya kujishindia simu kila siku, TV. Sasa unataka nini tena? Uona kalia hapa sasa, panda boda boda, hela yangu usinilipe.
Sasa na mimi mwenye kisoswadu.
Jamani, kisoswadu unaweza kuchezea pia. Unaingia nyota 149 nyota 88 alama aleli, maelekezo yanakuja pale. Si unajua kusoma? Maelekezo yanakuja pale.
Basi nyamaza. Nyamaza. Basi pole, nyamaza.
Poleni jamani.
Nyamaza, unajiumiza, nyamaza.
Kwani nani kafariki? Mbona kama tunalia sana? Kafariki nani?
Kafariki Makzube.
Eh?
Makzube.
Makzube? Makzube ndiye kafariki? We, hebu samani, eti kafariki nani? Makzube.
Kaka, haina haja ya kulia kaka, haina haja ya kulia.
Ni jambo la Mungu.
Rafiki yako.
Jambo la Mungu. Kila siku nimwambia kuwa makini, nimwambia kuwa makini anielewi. Kila siku nimkopa hela zangu. Kila siku nimkopa hela zangu. Kila siku nimkopa hela zangu. Ana hela zangu nyingi. Anakupa hela zangu. Tena atanilipa hela zangu jamani.
Wewe unakojoa hadharani leo umenipa hela.
Unajiheshimu basi.
Yaani watu tunahangaika, tunakaa ndani tunasikia kelele tunahisi ni mvua, kumbe ni wewe unakojoa.
Hebu jiheshimu basi.
Una mamlaka gani ya kukojoa hapa? Kwamba wewe ndo una mkojo ambao inabidi ukojoe kwenye dunia nzima. Yaani nchi nzima inabidi uikojolee. Kila sehemu unakojoa. Leo unakojoa hapa Goba, kesho unaenda kukojoa Mbagala, kesho kutwa unakuta Gongo la Mboto. Sehemu ambapo hawana ustaarabu watakata. Mimi nachohitaji tu ni hela yako ili kwamba uwe salama, uwe huru.
Hem jiheshimu basi. Wewe unajiheshimu. Mimi na watoto wakipita hapa manake ni kashfa inaonyesha.
Hebu usinisogezee bwana huo mkono bwana.
Sasa mtu akikaa hivi anakojoa.
Unafanya nini hapa?
Si nimepumzika mimi, nawaza vitu kibao. Nawaza isibati na nisikilize basi kwanza.
Unawaza hivi? Unawaza hivi kweli?
Nisikilize, sawa? Nawaza vitu vingi, nawaza elimu yetu ya Tanzania inaenda wapi, sawa?
Inaenda wapi namna hii kweli jamani?
Na sikiliza, nawaza.
Mama nani?
Sikiliza kwanza.
Hebu niletee koti lile la mwanasheria, mtu ajue kwamba mimi najua sheria vizuri.
Nisikilize basi kwanza. Nisikilize basi kwanza.
Naam.
Mtu akikaa hivi huo unauliza kwanza. Yaani umenivunjia heshima kwa kiasi kikubwa sana.
Wewe uko kukojoa hapa hivi?
Sio kukojoa, nimekwambia mimi nimekaa hapa nafikiria vitu vya msingi.
Unajua hapa niseme nishirikishe serikali ni hela ndefu sana. Hiyo 50,000 nikaa vile nakusaidia. Ingebidi nichukue kukojoa kwenye ukuta wangu 50,000.
50,000 gani?
Na hapo mimi siigusi, napeleka moja kwa moja serikalini.
Sasa kwa nini kwa nini mimi nisipeleke huko nani serikalini mimi?
Epuka mambo ya VAT sijui nini, nasamee. Upe si kwenye ukuta wangu mimi napeleka mwenyewe na wakabidhi serikali, serikali hela yenu hii hapa. Mhalifu huyo hapa, kuchukua picha kama unataka.
Kwisha wewe.
Hapa ni kama unaongea tu na serikali. I'm the government, mimi ni serikali.
Wewe naomba
Serikali imeshakasirika. Serikali inataka kuchukulia sheria hapa mkononi.
nisikilize. Wewe nisikilize, usifanye mimi taila, sawa? Hivi wewe serikali unajiita serikali, serikali iko hivi? Serikali ina meno ya njano kiasi hicho? Na kuuliza serikali ina meno ya njano kiasi hicho? Yaani serikali iwe haiwezi kupiga mswaki serikali.
Aha.
Kwa nini unaichafua serikali? Serikali iko hivi. Kushona shilingi ngapi? Si 200.
Aha.
Serikali inakosa 200 kweli ya kushona nani hii nguo?
Unaanza kutukana serikali yako, si ndio?
Mimi sikujui wewe.
Unaanza kuitukana serikali, si ndio?
Nisikilize kwanza, mimi sikujui wewe.
Na hapa hii sio ya muungano, hii ni ya Tanganyika tu. Unaitukana namna hii, si ndio?
Hebu acha kuichafua serikali wewe. Wewe usijiite serikali.
Sawa.
Serikali inatembea na wake za watu. Au tuanze kuchafuana hapa. Serikali inatembea na wanafunzi, hiyo ni serikali. Na kuuliza unajiita serikali wewe, unajiita serikali wewe kama ndio nakuuliza wewe kujiita
Unayemtangazia ni nani? Huwezi kuinong'oneza serikali.
wewe.
Serikali ziko karibu yako.
Hebu
Jamani, serikali yetu ni sikivu. Hebu iambie sikio la serikali.
nisikilize, toa nisikilize, sawa? Serikali inafahamika, wewe usijiite serikali. Serikali utui hata hela taka. Wewe utakataza watu kutupa takataka wewe? Au wewe ndo takataka unajiita serikali?
Serikali haikutishi. Unaona serikali inavyotisha na ina mkono mrefu.
Hiyo sio serikali. Huu mkono, yani sio kwamba ina mkono mrefu, harufu ndo ndefu sasa. Serikali ina jasho kali hivyo.
Jamani, nimekwambia hii serikali yetu ni sikivu. Serikali inapenda wananchi, iambie inasikia.
Sio inapenda, hata kama inapenda.
Serikali inakutazama.
Haya, serikali inakataa mimba. Haya, twende taratibu. Si serikali inasikiliza, sawa? Wewe unakataa mimba unajiita serikali. Alafu hapa mimi nimekwambia nimekaa, unasema na hapa mimi niko hapa, mimi ni mtoto mdogo.
Nitajiuzuru.
Na kuuliza mimi ni mtoto mdogo?
Ulikuwa unakojua bwana, mkweli tuongee.
Haya, haya tuulizane hapa, sawa?
Sema 50,000 una nina 30,000.
Ngoja subiri.
Mtu si anaelewa.
Nisikilize, 50,000 ninayo, lakini hebu tuwekane sawa.
Kwamba msikiani kama mzazi.
Mimi kweli hapa sawa, sehemu za siri ziwe nje, usione.
Wagye paa
Yaani usione hapa. Si nitakuwa nimeshikwa bega sasa.
Sasa mimi nitajuaje uenda?
Sasa ndo nakuuliza hapa.
Hivi tukisema tufuatilie hivyo vidole vyako hatupati fingerprint ya nani?
Yaani hapa usione. Ya nini sasa?
Au akijavaa kichwa kofia akijavaa kichwa.
Nisikilize kwanza wewe, nisikilize kwanza. Mimi siwezi nikawa nimesema hapa sehemu za siri ziko.
Hapo usinishike bwana, nimekuona bwana, unanipaka jamani uchafu.
Nisikilize. Nisikilize basi kwanza, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Sehemu za siri ziwe nje hapa. Sawa? Na mimi unafahamu kabisa. Pale kwangu ujani haukauki. Tena sio ujani tu, ujani Pro Max. Sawa? Na unalijua balaa la ujani wewe.
Wewe hivi na wewe ulipata?
Nisikilize sasa, unalijua balaa la ujani, sawa? Ujani ndo kiboko ya kibamia. Sasa hapa mimi kweli nikae hivi usione sehemu za siri, una matatizo. Kwa unapokuja hapo unaniambia eti mimi nikae hapa nataka kukojoa, wewe usione. Ningekuwa ni chizi. Kwanza mimi siwezi kukojoa hadharani. Kwa jinsi nilivyobarikiwa maumbile. Sawa? Siwezi nikanasema nakojoa hadharani ili iweje.
Ndio kama Sawa.
Mimi niko hapa nafikiria mambo yangu tu.
Sawa kijana, nimekuelewa.
Wewe nenda.
Haya, fanya namna hata hapa hata ya sigara hapa, hata tuachane nao huko kote, nipe hata ya sigara.
Nifanye? Sasa acha kujiita serikali, unataka kuivutisha serikali fegi.